Sekta ya michezo. Mheshimiwa Spika, katika nyanja ya michezo naomba nitoe pongezi za dhati kwa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 maarufu Tanzanite kwa kutwaa kombe la mpira wa miguu kwa nchi za COSAFA huko Port Elizabeth, Afrika Kusini. Aidha, naipongeza timu ya kandanda ya taifa kwa kufanikiwa kuiondoa Harambee Star katika mashindano ya CHAN mwaka 2020. Hali kadhalika kwa kuiondoa Burundi na kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya kufuzu kombe la dunia huko Doha, Qatar mwaka 2022. Hatua hii ni mzuri na muhimu kwani inaiweka timu yetu katika nafasi mzuri kushiriki fainali za mashindano hayo. Timu ya taifa itarudi dimbani kupambana na Sudani tarehe 22 Septemba mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa. Kama kawaida yetu wa Tanzania, twende tukaujaze uwanja wetu na kuishangilia timu yetu kwa nguvu moja. Timu ya taifa, tunaamini tutashinda. Mheshimiwa Spika, vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na Yanga, timu ya wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Vile vile nazipongeza vilabu vya Azam, Malindi na timu ya wananchi Yanga kwa kufanikiwa kusonga mbele
Waheshimiwa wabunge, mnafanya fujo, tusikilizane.
kuingia hatua ya pili katika michuano ya vilabu vya shirikisho la soka barani Afrika. Aidha, kwa vilabu vya KMC, KMKM na Simba ambavyo vimeondolewa katika hatua ya mwanzo kabisa, vichukue hali hiyo kama changamoto ya kujitathmini na kujiandaa kwa ajili ya michezo ya ndani na mashindano yajayo ya kimataifa badala ya kutumia muda huo mrefu kujadili kuhusu kutolewa kwao mapema.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu nafikiri mnaona saa 7 inafika. Naongeza muda hadi Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapomaliza hotuba yake.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa masumbwi nitumie nafasi hii kuwapongeza wanamasumbwi Abdalla Shaban Pazi maarufu Dullah Mbabe kwa kufanikiwa kutwaa ubingwa wa dunia wa WBO baada ya kumpiga kwa knockout kwenye raundi ya tatu mpinzani wake Mchina anayejulikana kwa jina la Zulipika Maimaitetala. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia mwanamasumbwi mwingine wa Kitanzania Bruno Tarimo maarufu Vifua Viwili kwa kumnyoosha mpinzani wake Mserbia Scheka Gudjeljak kwenye pambano la ubingwa wa dunia lililofanyika mwanzoni mwa mwezi huu huko Serbia. Hongereni sana wanamichezo wetu na endeleeni na moyo huo wa kizalendo mlioonyesha katika kuipeperusha vema bendera yetu ya taifa. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia mrembo wetu Miss Tanzania 2019 Miss Sylvia Bebwa pamoja na Miss Queen Mugesi Ainor na Queen Antony Magese walioshika nafasi ya pili na tatu. Tunamtakia matayarisho mema ya Miss Tanzania, matayarisho mema Miss Tanzania ili akapeperushe bendera ya taifa letu nchini Uingereza kwenye mashindano ya mrembo wa dunia Miss World, ambako pia ataitangaza nchi yetu na vivutio vya utalii tulivyo navyo. Aidha, naitaka wizara kuendelea kuratibu vizuri shughuli za michezo, utamaduni na sanaa ili zilete ufanisi wa hali ya juu na pia kuweka msisitizo sambamba na kuwa na mikakati ya kuendeleza michezo kwa ngazi za shule, vituo maalum vya michezo, sambamba na kuwa na mifumo mizuri ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuendesha vilabu vyetu hapa nchini. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kupongeza pamoja na bunge lako tukufu kwa heshima kubwa tulioipata kama nchi ya kuwa wenyeji wa mkutano wa 50 wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola Kanda ya Afrika CPA uliofanyika huko Zanzibar tarehe 2 Septemba mwaka huu 2019. Mheshimiwa Spika, kufanikiwa kwa mkutano huu ni ishara tosha ya utekelezaji mzuri wa diplomasia yetu ya mabunge, yaani parliamentary diplomacy, ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kusaidia kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania, kuingiza fedha za kigeni na kutoa fursa kwa wafanyabiashara nchini kufanya biashara zao hususani zile za huduma. Mheshimiwa Spika, nami niungane nawe kutoa rai kwa wafanyabiashara na Watanzania wenzangu kwa ujumla kuchangamkia fursa hizi adhimu tunazozipata kwa kuaminiwa na mataifa mbalimbali, kwani licha ya kuja kwetu mataifa mengine pia yangetamani kuzipata kutokana na mchango wake katika kuinua kipato cha wananchi kupitia biashara za huduma. Mheshimiwa Spika, nihitimishe hotuba yangu kwa kumshukuru Katibu wa Bunge na watendaji ofisi ya Bunge kwa kazi kubwa ya kuratibu vikao vya mkutano huu. Aidha, niwashukuru watendaji wa serikali kwa kufanikisha shughuli zilizopangwa na bunge lako tukufu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wanahabari kwa kufikisha habari zetu kuhusu mkutano huu kwa wananchi. Nivishukuru pia vyombo vya ulinzi na usalama kwa huduma wanazozitoa kwa washiriki wa bunge hili, bila kuwasahau madereva waliotuhudumia wakati wote tukiwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwatakia safari njema waheshimiwa wabunge, niwaombe mnaporejea majimboni kwetu muendelee kuwahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki ipasavyo kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Aidha, waendelee kuiunga mkono serikali yetu kwenye jitihada zake za kujenga uchumi imara wenye ushindani na kujitegemea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 5 mwezi Novemba 2019 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi litapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa hotuba hiyo. Sasa waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa hoja ya kuahirisha bunge, napasa sasa ni wahoji wale mnaokubaliana au vinginevyo kwamba tuahirishe bunge hili hadi tarehe 5 Novemba. Wanaoafikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hoja hiyo waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda. Nakushukuru tena Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri ambayo imetoa summary ya shughuli zetu zote katika kipindi hiki cha bunge hili la 16. Naona mabunge yanazidi kuisha kuyoyoma. Wasiojua ni kwamba yamebaki matatu tu sasa. Kwa hiyo muhimu sana kuanza kupita pita huko, maana ngedere hawaishi shambani huko. Waheshimiwa wabunge, serikali imetupatia vijitabu hivi ambavyo kila mbunge kwenye pigeonhole huko atavikuta. Ni vitabu muhimu. Kimoja ni mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa utakaofanyika Novemba mwaka huu. Kwa hiyo tunayo nakala hii ambayo itakusaidia sana mheshimiwa kama mwongozo wa kujua nini kinachoendelea huko. Na kitabu cha pili kinahusu kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kwa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa za mwaka 2019. Zote zinatoka TAMISEMI. Kwa hiyo nawaomba msisahau kuvichukua vitabu hivi mnapoelekea kwenye maandalizi ya zoezi la chaguzi hizo muhimu Ambazo ziko mbele yetu. Jambo la pili, mtakumbuka tulikuwa tumeshawekea kwenye Pigeonhole hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwenye mkutano wa SADC. Ni rejea muhimu pia, ningeshauri sana msiache, mpitie, muondoke nayo. La tatu, mtakumbuka wakati wa budget, wa bunge la budget lililopita, siku ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakati Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kangi Lugola anahitimisha hoja yake, kulikuwa na swala la vifaa vya jeshi la polisi ambavyo ilikuwa inadaiwa kwamba havijanunuliwa, vimenunuliwa, havijanunuliwa, na Mheshimiwa Waziri akashuhudia hapa kwamba vifaa hivyo vipo. Baada ya jambo lile, mimi niliteua wajumbe kadhaa wa kamati mbili kutoka kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama na kamati yetu ya Public Accounts Committee. Wakaenda wale wajumbe wakaenda kushuhudia kwamba makontena ya vifaa vile yapo, yakafunguliwa, wakaona vifaa vipo. Na kwa vile jambo hili limekuwa la muda mrefu na vifaa vile vipo, na kwa kweli jeshi wanavihitaji vifaa vile, kwa niaba ya bunge niseme tu kwamba serikali kwa kweli endeleeni kuvitumia hivyo vifaa kama taratibu zenu zinavyoelekeza, kwa sababu tayari sisi kama bunge tumeshajiridhisha kwamba vifaa vile vipo. Mambo mengine ya kiutaratibu yatafuatia kama kawaida, lakini sisi bunge tunasema sasa endeleeni, vitumieni vifaa hivyo kwa sababu ni vingi na vipo, na hakuna sababu ya kuanza kuoda tena vingine wakati vipo na tayari vimeshagharamikiwa na kadhalika. Kwa hiyo mambo ya ndani na serikali kwa ujumla, jipangeni, tumieni vifaa hivyo kwa kweli. Linalofuata nayo taarifa fupi kwamba waheshimiwa wabunge, mtakumbuka tulikuwa na zoezi la uchangiaji kwa ajili ya ujenzi wa vyoo bora vya mfano mashuleni ambao lilianza rasmi Juni 2018 mwaka jana, na lilikuwa likiratibiwa na waasisi wa jambo hilo ambalo ni chama cha wabunge wanawake TWPG, ambao walileta wazo la kumsaidia mtoto wa kike mashuleni kwa kutumia ramani iliyoandaliwa kukidhi mahitaji ya mtoto wa kike na watoto wenye ulemavu, ambao jumla ya hafla mbili zilifanyika hapa Dodoma na Dar es Salaam. Katika hafla hizo mbili, fedha taslimu zilizokusanywa ni shilingi bilioni 1 milioni 223 laki nane ishirini na tano elfu na sitini, na ahadi za vifaa zilikuwa milioni 383 na laki tatu na thelathini. Jumla bilioni 1 milioni mia sita na elfu saba mia moja hamsini na tano na sitini. Itakumbukwa kuwa lengo la uchangiaji huo ilikuwa kama nilivyosema, ujenzi wa choo kimoja kimoja katika